Na kurunzi yetu inaangazia taifa la China ambapo utalii wa kilimo nchini China unabadilisha vijiji kwa kuianisha kilimo, utamaduni na teknolojia. Kijiji cha Moganshan kimegeuka kutoka kijiji cha milimani na kuwa kitovu cha utalii chenye nyumba za wageni za kifahari, wawekezaji wa kimataifa na mapato ya mabilioni. Maelezo zaidi katika makala yetu kuhusu Ifahamu China. Tazama.
Mkakati wa kuleta uhai katika maeneo ya vijijini nchini China unasaidia kubadilisha maeneo hayo ya mashambani kupitia kuanzisha kwa utalii wa kilimo au kilimo pamoja na utalii unaowezesha wakazi wa maeneo hayo kuvutia wageni kutoka mijini na kukuza uchumi wa eneo. Mbinu hii ya ujumuishaji imezalisha mifumo mikuu mitatu: mfumo wa mchanganyiko wa vijijini unaounganisha kilimo, mapumziko na maisha ya kijamii, mfumo unaoendeshwa na utamaduni unaohusisha urithi kupitia uzoefu wa kitamaduni wa moja kwa moja, na mfumo unaoendeshwa na teknolojia unaotumia kilimo cha kisasa cha kidijitali na zana za utalii mtandaoni. Mambo muhimu kwa mafanikio ya utalii huu ni kuzingatia chapa za kipekee za eneo, kuboresha miundombinu na kutoa mafunzo kwa wakulima wapya katika huduma za wageni na biashara za mtandaoni. Vijiji pia vinaunda vivutio vya msimu ili kuvutia wageni mwaka mzima. Kijiji cha Moganshan katika kaunti ya Deqing, mkoa wa Zhejiang, mashariki mwa China ni mfano bora wa jinsi mfumo huu unavyofanya kazi. Hapo awali lilikuwa eneo la mbali la milimani. Moganshan sasa kinajijengea sifa kama kituo cha utalii cha kiwango cha dunia ambacho kinachochewa na sekta inayostawi ya nyumba za kulala wageni. Kijiji hiki kinajulikana kwa nyumba zake 800 za kulala wageni za kipekee zenye wawekezaji kutoka nchi 18 ikiwemo Ufaransa, Uingereza na Korea Kusini. Ndani ya kipindi cha muongo mmoja tu kimekuwa mojawapo ya maeneo maarufu zaidi ya nyumba za kulala wageni nchini China, kikizalisha zaidi ya yuan bilioni 2.5 ambazo ni kama dola za Kimarekani milioni 347. Kadri sekta hii inavyokuwa, vijana wengi wanarudi vijijini ili kujenga sekta hiyo. Mnamo mwaka 2024 pekee, Deqing ilikaribisha karibu miradi 300 ya ubunifu wa vijana na zaidi ya wajasiriamali vijana 3500, wote wakifukuzia ndoto zao katika milima hii yenye msitu.